Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadhira hii kwa heshima na taadhima, mashekhe, maustadhi, maimamu, mabwana, kina mama, kwa niaba ya msikiti wa Mtoro na kutangazieni kuwa insha Allah Mwenyezi Mungu akijaalia, Ijumaa hii patakuwa na dua kubwa ya mahujaji wote waliokwenda kwa Idi mwaka huu 2026, na nikuombeni rasmi kukuombeni kwamba kwa wale mahujaji ningiomba kwa heshima na taadhima tusali pale msikiti wa Mtoro, kwa sababu tungeomba tusali swafu za kwanza, na upande wa kina mama mahajati insha Allah mmeandaliwa niwe pia eneo lenu, na alhamdulillah immediately baada ya sala tu tutaomba dua pamoja na kuiombea dua nchi yetu, pamoja na kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi, amalize miaka yake kwa salama na amani na fitna zilizomzunguka. Tutake tustake, yeye ndio rais wetu, kwa hiyo hatuna la kumfanyia ila kumwombea dua. Kwa hiyo baraka za mahujaji yote mliotoa katika ardhi ya Tanzania tunazileta pale pia katika msikiti wa Mtoro, na inshallah baada ya dua tutakuwa na karamu rasmi ya chakula kuwapa waumini wote na wote waliokuja kufuata dua pamoja na mahujaji wetu insha Allah. Hilo lilikuwa ni tangazo kwa niaba ya msikiti wa Mtoro, na mimi ni mtumishi wenu Abbas Ramadhan Abbas. Sasa nimkaribishe dada yetu Hajat Zaitun ambaye Sheikh Taha, dada huyu mimi nashukuru ulimi wangu ulifanya kazi. Mama yake mzazi nilikwenda kuhiji naye, na mimi nilitawalia hija ya baba yake, niliifanya mimi, kwa ina nafasi kubwa sana katika nyumba hii na katika familia hii. Na alhamdulillah nikashukuru hija yake, ukamchukua wewe. Takbir. Na amepata mtu sahihi katika hija, alhamdulillah rabbil alamin. Na hawa shekhe Bi Zaituni, mafanikio yote hayo nayaona, lakini pia kuna mume wake. Njoo kidogo bwana mkubwa, njoo bwana. Ehe, lazima huyu bwana tumuoneshe. Ehe, ndo anatulelea dada yetu huyu, mnaonaje? Usingizi wake huu. Ala, wakina mama amefurahi, bila huyu hawezi kulala yule, naogopa. Ah, njoo. Sema jitoa salamu tu. Ah, salamu tu. Watu wengine speaker mnaiogopa sasa.
Salamu alaikum.
Basi inatosha.
Karibuni sana.
Unaona hiyo sasa ndio protocol. Au mnasemaje kina mama? Sasa kina mama wanaona raha kweli. Shekhe, niseme jambo tu ili tupate kula. Hii familia hii imepata radhi za wazee wao. Mafanikio yote unaona hawa watu wamewatumikia wazee wao, wamewauguza wazee wao, wameheshimu wazee wao, mpaka wazee wao baada ya kufa wanaona kama wako vyumbani. Na hili wengine waige, mafanikio yako katika radhi za wazee. Sitaki kutoa mawaidha. Kuna watu wengi kufanikiwa kwao katika dunia kuna gonga mwamba, kilichowaumiza hawakijui. Mimi ni shahidi kuwa wana radhi kamili za wazee wao hao kamili. Sitaki kusema mengi, nimkaribishe Bi Zaituni inshallah, na mimi nakuomba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kwa baraka ya dua hii urudi tena hija na I travel tena, alafu wasombee kama watu 20 hivi. Karibu sana. Alipelekee speaker.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote, kwanza tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pili, napenda kwanza pia kabla ya kuendelea na mambo mengine nimshukuru mume wangu kwa sababu nisingeweza kwenda hija bila ruksa yake. Yeye ndo pepo yangu kwa sasa hivi. Wazazi wangu wameshatangulia mbele ya haki, kwa hiyo na represent, I mean, niko kwake na anatulea alhamdulillah. Anyways, nisiwe muongeaji sana, nisiwachoshe, njaa zinauma na hatuna muda. Lakini kikubwa jamani, ndugu zangu, kwanza kabisa mjue nawapenda, lakini kuna baadhi ya ndugu zangu hapa tayari mmesha kwenda kuhiji alhamdulillah, lakini si vibaya kwa nilichokiona kule. Kwanza labda niwaambie ni kasiri kadogo, mimi nilikuwa nashangaa sana, yaani mtu why unaenda hija mara mbili? Kuna nothing special why, yani kwa nini? Lakini wabillahi taufik, nimeenda Alkaba, nimelia na raha niliyoipata, nikasema Mwenyezi Mungu, instead of kwenda vacation, vacation yangu hiyo Maka.
Yaani ni sehemu ambayo ni Maka kidogo kunahitaji uvumilivu, kunahitaji subra, lakini above all kuna upendo. Yaani nime experience maisha sijawahi kuyaishi duniani. Yaani mtu anatamani, si anaumwa, mnakaa room moja, lakini yule mtu anapoumwa unatamani ule ugonjwa wake, unajikuta hata uwe na roho mbaya kiasi gani, yaani utatamani ule ugonjwa wake uchukue wewe kwa ule muda, mwenzio anyanyuke akafanye ibada. Kule utafanya ibada ya kweli, utafanya ibada ya takwa. Yaani jamani, Mwenyezi Mungu tujaliwe wote tuitwe, tupewe hatua twende kule. Yaani kule ndo kila kitu. Ukifika Madina ndo usiseme Mwenyezi Mungu sio ameweka kitu gani, ameweka inner peace. Automatically utajikuta ni mwenye furaha, unapendeza, yani unamtaja Mtume, utasali kaburi la Mtume. Yani kiukweli nimeenjoy. Nimefika hapo almost siku 3 4, naambia watoto wangu, maisha gani haya tunaishi? Yani sielewi, natamani hata nirudi angalau naangalia vitu vya huko at least, yani naumia. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwanza kabisa nimewaita wengine marafiki zangu ambao kuna namna tulikuwa tukizungumza, jamani wanataka kwenda hija na nini na nini, nimewaita purposely kweli tusabahiane, lakini na hii iwe chachu. Mimi mwenzenu nimekwenda, na msiwe wenye kukatishwa tamaa. Binafsi kila watu wengi siwezi kuwataja, lakini walikuwa wananikatisha tamaa, wananiambia mimi ni mdogo, sasa sijui mdogo ukikompea na nani. Lakini ninachoamini Mwenyezi Mungu akiamua hata sasa hivi ananichukua. Sasa what if sikutengeneza akhera yangu? Kwa hiyo usisikilize maneno. Mwenyezi Mungu amekupa neema, kama amekujalia, nenda kafanye ibada. Kwanza ni nguzo. Hizi umra tunakwenda na nini na nini, lakini hija ni nguzo, na ukienda kule utakuwa wa tofauti. Ni ngumu, lakini subira inataka. Kuna siku kwanza labda nianze kidogo, naongeaga samahani, mtanisamehe kidogo. Nilikuwa mimi na almost miaka 3 kama Sheikh Abasi alivyosema, nahairisha kwenda hija, lakini nadhani kwa sijakuwa, lakini na mitihani, nilikuwa nimezongwa na mitihani, mara mama naumwa mwenyewe, nilianguka nikafanya operation ya mguu, pesa tayari ninazo, lakini nilikuwa sijaitwa. Basi Sheikh Abasi ananipigia makelele, I say Zai, you are supposed to go there. Yaani wewe huna excuse, why uendi hivyo? Lakini namshukuru mama yangu Shani, alipambana. Siku moja tu akaniambia, I say nataka uende hija, ka deposit hela, huna sababu yoyote ya msingi. Na pembeni nikampata Naila, huyo tena ndo alimaliza kazi, kanipeleka mpaka benki. Kwa hiyo alhamdulillah, nawapenda na washukuru, wamenisababisha kule. Jamani, sio lele mama, panahitaji energy. Yaani ukiwa mtu mzima na hija ni vitu viwili tofauti. Yaani utaifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuita, lakini kuna vitu utamiss. Unaweza ukafika muda miguu haisogei. Kuna siku mimi nimetaka kulia, nimefika Jamarati usiku, hicho anachokisema pale Shabasi ni kweli. Nimefika naumwa, kwanza nilipofika tu pale nikapata, nadhani nilikuwa na fever. Kwa hiyo nikamwona dokta akanipa dawa. Hizo dawa nadhani zilikuwa za kunituliza, lakini nikaumwa sana nikatapika. By the time niko pale na nimepagawa, yani kwanza mazingira na nini, mashehe wetu wameshatuelekeza na tulienda tour. Of course tunajua kabisa saa hizi tunaenda kufanya ibada fulani, lakini you are supposed to have tranquility, yani uvumilivu. Kwa hiyo nadhani nilikuwa kidogo niko half half. Kwa hiyo nilipofika pale nimechanganyikiwa, nataka niende washroom, mara nikaoge, mara nifanyaje. Basi akawa anapita akaniambia, dada, hii ndio hija. Kwa hiyo nikatandika kikanga changu, nilikuwa nimebahatika nimeenda na kanga, nikalala. Na huwezi kuamini, hapo Muzdalifa ni kama hapo nje kwangu pakokoto na nini na nini, lakini baada ya muda watu wote wamelala. Na bahati nzuri niliokuwa nayo, marafiki zangu niliokuwa nimeambatana nao, wao walikuwa wameshaenda kufanya hija, kwa hiyo walikuwa wanaenda kuhijia watu kwa one experience. Kwa hiyo baada ya muda nawatizama hivi, watu wote wamelala. Sijui Mwenyezi Mungu amepeweka nini, lakini pana usingizi sijawahi kulala duniani. Nadhani labda uko tulienda peponi. Lakini sikuwahi kulala vile mpaka baadaye mashehe wetu wakatuamsha. Nadhani tulikuwa tunaenda nani, Jamarati, yes. Kwa hiyo tukatoka pale Zaituni Bunduki anayenijua yoyote, mimi na swala la kutembea kwangu ni swala mtambuka, ni full time gari nikitoka hapo nje kwangu hivyo. Lakini kule nilitembea 8 kilomita kwenda 4 kurudi 4, na panatengeneza afya. Labda siri nyingine, nilikonda, nimekuja kunenepa nadhani Madina, nikaanza kula tena ma junk food madini. Kwa hiyo kule hata kama utakula, tulikuwa tunakula vizuri, lakini utakitoa kwa sababu utafanya mazoezi.
Kwa hiyo mi huku Madina kidogo pameniharibia afya, nikarudi tena Zai wa zamani, lakini for real, na hapo naweza nikasema nilikuwa napambana. Tulikuwa tukienda semina, Shebani, Juma Kijepa na Machalenga walikuwa wana insist, jamani, tunawaona na magari hapo nje, fanyeni mazoezi. Mimi kuna siku tumepishana hapo na mume wangu, maana nijua ataanza kunicheka, wewe Zai mazoezi wapi? Nilikuwa natembea. Kwa hiyo nilikuwa natembea hapa mpaka labda kwa kina Aunty Mzite kule. Kwa hiyo nikawa najiweka vizuri, lakini still ulimi, kuna siku ulinitoka nje. Sasa imagine una miaka yako 80, ina maana hautaweza, ama utaweza lakini kwa tabu. Kwa hiyo especially marafiki zangu, Abi Aisha ndo mwenye taasisi yake, yeye na mume wake. Jamani, huyu dada yuko tafu, alikuwa ananiacha. Kwa hiyo ili nipambane, nilikuwa najitahidi kumtangulia hatua zangu kama za mabunduki. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kumtangulia, lakini amenisaidia sana. Yeye alikuwa ameshai kwenda Umra kwa an experience. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipe heri, umenisababishia jambo la heri sana. Kwa hiyo marafiki zangu wale Zainabu Mnyanga na wengineo siwataji, mwaka huu mlitaka twende wote ikashindikana, mkapata watoto. Kwa hiyo naomba mtengeneze effort, mlainishe nyoyo zenu. It's not easy kusave hela ambayo hujui bado unakokwenda, sio rahisi. Mimi amenikuta, lakini ukifika kule umetengeneza kitu cha msingi cha maana huku duniani ambacho Mwenyezi Mungu atakulipa, lakini pia kusamehewa dhambi zote. It's not a joke. Kusali sala hizi Maka na Madina, malipo yake it's not a joke. Wapi utayapata? Kwa hiyo nisiwe mwenye kuzungumza sana. Asanteni sana mashehe wangu, mmetusababishia tumefanya ibada vizuri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawalipa heri. Sheikh Abasi, na wewe kwa sababu ya kunihimiza nikafanya ulichokuwa unaniamrisha. Alhamdulillah, nawapenda, asanteni. Mwenyezi Mungu awajalie na nyinyi mtengeneze hatua kama mimi, mjaliwe mwende. Aya, Fatiha. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar wa adhabal din wa adhabal kabri ishfil maladhi la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna faqihi ahlana wa karabati lana fi dinina ma ahli al-kutri untha wa dhakar rabbi wafikna wafiqa lima taltazil qawlan wa filan kalama warzuki kulan halalan daima wa qilan atqiya ulama nahadha bin khair wa nutfa kulla shar rabbana asli lana kulla duyun wa killa min lidha minkal uyun kabla tatiana rusul manun. Ya Rabbi, nakuomba utujalie kwa baraka ya siku ya leo na dua za leo, inshallah tuwe ni waja wenye kutenda mema, ututulie wepesi kwenye mambo ya kheri, na wale wote ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia kufika kufanya ibada adhim, Mwenyezi Mungu wajalie hatua waweze kuifanya. Utuondoshe maradhi ya Rabbi, ulinde familia zetu, ulinde watoto zetu, utujalie yaliyo mema kwenye makazi yetu, utuondoshe mitihani kwenye kazi tunazozifanya kila siku. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kilichobaki sasa hivi ni chakula. Kwa hiyo tuongoze.